Ya hizi timu kwa sasa, bila kujalisha ule ubora ambao tumeuona kwa Simba na Yanga, zinatupa dabi ambayo tunakwenda kuzungumza mpira zaidi na kuona hamu nani atakuwa na majibu. Na majibu mengi tunadhani wanaweza wakawa wako nayo Yanga, kwa maana mechi ya mwisho Yanga hakuwa na tunasema team hakuwa ni better kwenye team tactics. Unajua kwenye football unapozungumzia team tactics, mbinu za timu, unaangalia kwenye maeneo matatu: individual tactics, group tactics na team tactics. Mechi ile Yanga kuna baadhi ya wachezaji hata wao binafsi hawakuonekana bora sana. Kuna baadhi ya wachezaji namna wanavyocheza kwenye maeneo hawakuonekana bora sana, na timu pia kwenye kujilinda haikuonekana bora kabisa, kwa sababu muda mwingi Simba walitawala mchezo kwenye maeneo muhimu yote, isipokuwa tu ni mechi yenyewe namna ambavyo ilikuisha. Sasa tayari kwenye team tactics Yanga Africans walikuwa wako weak kwenye mechi ile iliyopita. Hivi karibuni Yanga tunaona wamekuwa bora sana kwenye team tactics, kwa maana namna ambavyo wanacheza kama timu na vile mfano wanaonekana, japo Simba hawajatoka kwenye rhythm yao. Mapungufu yamekuwa kwenye eneo moja tu ambalo mimi naogopa dabi. Safu ya Yanga ya ushambuliaji kali sana, ndio ambayo naiogopa, kali sana, kwa maana kwenye team tactics Yanga kushambulia ni wakali kuliko Simba. Build up, creation, kwenda kwenye finishing. Simba kwenye build up wazuri, creation wazuri, finishing wana shida. Mechi hii ni ya kuamua mshindi finali.
Mechi hii
ni ya kuamua mshindi finali. Yaani umtumii kipofu kutafuta sindano kwenye kiza. Sasa shida ya Simba, safu ya ushambuliaji ni kama kumtumia kipofu kutafuta sindano kwenye kiza. Wanatengeneza, wanaenda final third entry, wanaenda vema kwenye eneo la mwisho, uwezo wa kutumia nafasi unakuwa mdogo. Staili wanaocheza Young Africans sasa hivi, wanamtoa Kobe juani, wanampeleka kivulini. Kwa namna wanavyojilinda Young Africans, namna wanavyojilinda, wanamtoa Kobe juani, wanampeleka kivulini. Eneo lao la goli wanakuwa wengi sana, wanaweza kupambana na wachezaji wenye nguvu pembeni. Tumeona mechi ya Azam. Kwa hiyo kuliendea lango lao hupati wepesi, kulijia lango lako wanakuja haraka. Sasa wakikutamanisha ukatamani na ukakosea kuwafuata, wanakudhuru. Mechi inataka ushindi, kila timu inahitajika ushindi. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna makosa unayaona kwenye tactical analysis tukizungumza, kila timu inatakiwa ina nidhamu sana. Simba wapambane sana na turnovers. Yanga wanaadhibu sana kwa transition. Azam wamepigwa hivyo hivyo, wale wengine wamepigwa hivyo hivyo, Mbeya City wamepigwa hivyo hivyo. Ukipoteza mpira salamu yao ni mbaya, kwa sababu watu wake wanahama kwenye nafasi haraka. Wanaweza sana kusplit into open space na haraka wanaweza kuzitumia nafasi. Swala la wewe ukikosea, wao hawajaribu, wanakwenda kufanya kitu kwa usahihi. Sasa mechi hii sio mechi ile. Mechi ile tofauti ilikuwa moja, Yanga Africans uwezo wa kureorganize defense, kureorganize position baada ya kupoteza mpira ulikuwa mdogo. Yanga sasa hivi ikipiga kipiga cha kwanza, wote mko kwenye nafasi, mnatafuta mpira huo uwanjani, mpira huo uwanjani. Sasa uwezo wa kupambania mpira na uwezo wa kutumia mpira off the ball with the ball ni kitu ambacho kimeongezeka kwenye ubora wa Young Africans. Kwa hiyo naiona mechi ambayo kama nilivyosema tayari kwamba hii fainali ya Muungano ni kwenda harusi ya kishua bila kadi kwa hawa wakubwa wawili, kwa namna ambavyo nimeitazama na namna ambavyo naiona, na nilichovutiwa zaidi, Yanga inaonekana timu. Unaweza kusema, hey, lakini wanacheza kama timu. Simba wazuri, unaweza ubora wa mtu mmoja mmoja ambao pia mechi iliyopita ulitokana na udhaifu wa Yanga kucheza kama timu kudefend. Sasa kuboreka kucheza kama timu kwenye kudefend, tunakwenda kupata mechi ambayo kila kocha akatuongezee kitu. Nimewafuatilia vema Simba kwa namna ambavyo staili yao wanaocheza na safu yao ya ulinzi na vile ambavyo wakishambuliwa ni kama internet inayokata wakati wa kurudi. Internet inavyokata wakati wa kurudi. Wewe unarudi kitu halafu internet inakata.
Sasa ile ina madhara kwenye mechi kubwa kama hizi, na wana mechi mbili ndani ya siku 5 hawa watu, na mazingira yenyewe ni mechi zote za maamuzi. Kule ni mechi ya kuamua bingwa wa ligi, huku ni mechi ya ubingwa wa muungano, na hizi mechi zote ni kama booster, wanajiboost kwenye hizi mechi, watu wajiboost na hizi mechi, umeelewa vizuri? Wajiboost kupitia hii mechi, kwa sababu ukijibushinda huku unakupa nguvu kule, ukipigwa huku mashabiki wanakuwa wanyonge. Unajua mpira wetu sisi mashabiki sio wavumilivu. Yaani mtu anafungwa huko, oho, anaenda dabi ile kalegea, na oh, mentality zote zinashuka. Na bahati ndio hicho ambacho nakiona kwenye hii mechi.
Wamepeana nafasi makocha wote kutazamana namna wanavyocheza. Pengine tutarajie kuona mbinu tofauti na zile ambazo wameonyesha katika mechi hizi za mwisho ambazo wamecheza Yanga na Azam, lakini Simba na Mlandege.
Bila shaka, kwa sababu mechi hii ni mechi nyingine inawakutanisha katika kipindi kingine ambako mnacheza, mnataka kucheza kivingine. Huwezi kucheza mechi approach ya mechi moja ikawa nyingine, itakuwa ni hali mbaya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakitegemea kukiona. Approach ya game itakuwa vingine kwa timu zote mbili kuelekea mchezo.
Pressure, unaona pressure itakuwa upande iko sana sana upande gani kwa upande wa Simba na Yanga?
Pressure kwa timu zote, kwa sababu pressure ni kitu ambacho kinakuwepo, lakini makoch wanafundisha wachezaji wao kuweza kwenda na pressure na umakini. Swala atakayetoka na umakini mzuri anatoka nafasi ya kushinda mechi, lakini kwa namna nilivyoitazama ni mechi ambayo dabi tofauti kidogo, haiwezi kuwa nyepesi sana kama dabi tuliona ile iliyochezwa Zanzibar. Kuna kitu kimeongezeka Young Africans ambacho ndo nakiogopa, fujo kwenye kukimbilia mpira. Dabi ile walicheza wazi sana, walikuwa wanyonge sana. Hii fujo yao kwenye kukimbilia mpira, kwa sababu ndio timu yenye kasi Young Africans kwenye ligi sasa hivi. Tunachoogopa, unajua pale katikati Simba ndio ilikuwa timu yenye kasi kwenye ligi. Young Africans ndio wana kasi kwenye ligi mno mno mno. Simba wazuri, Young Africans wana kasi mno. Angalia idadi ya mabao wanaofunga, angalia staili ya magoli yao wanafunga, wanafunga pale ambapo wewe umeichanganya, wanakuchanganya kweli. Staili ya kufunga Young Africans ndio naiogopa kwenye dabi. Wanapeleka salamu
Mkalaboko, hauna wasiwasi yote kwa upande wa Young Africans hasa katika eneo la Roka Asinki?
kwa maana beki ya Sinki. Sina wasiwasi kwa sababu nikiangalia hawatengenezi mazingira yao. Sasa Sinki ni mlinzi mzuri, anacheza vizuri mipira ya juu. Ni good passer. Umeelewa vizuri namna gani timu yao wataiunda kucheza. Sijaona makosa yake ya moja kwa moja kwa maana kwamba yakamkuta, lakini kipimo cha mechi kubwa wakati mwingine kucheza dabi kama hii. Hiyo ndo nasubiri kuona. Lakini yeye kashacheza mechi nafikiri Singida, ashacheza na Simba, kacheza Singida na Simba. Sio mlinzi wa kawaida, ni mlinzi mzuri tu Asink. Hainitii shaka. Kama unaweza kucheza na washambuliaji wa Azam si ndio wao? Nakumbuka Azam ana mshambuliaji ana nguvu Kitambala. Lakini mipira ya juu yote kacheza Asinki vema. Ana kasi uzuri Asinki. Na yuko na Ibra, na nimeona juzi Damaro wamemtafutia mtindo wa kucheza ambao ni mgumu. Ukimkuta Damaro anacheza eneo dogo, Damaro unajua anapiga pasi sana. Na eneo dogo anaweza kujagaja vizuri eneo dogo. La shida ni kwamba sasa hivi walichokiongeza wao ni kuweza kubana zaidi nafasi. Unajua moja ya kitu ambacho dabi iliyopita iliwapa ugumu sana Simba, wali Yanga iliwapa ugumu Yanga zaidi kwa Simba ni walikubali kuzidiwa na kasi ya Yanga kwenye kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa na Simba. Simba walimiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana na Yanga, kwa sababu hicho ndio kitu. Lakini sasa hivi Yanga nao hawakupi nafasi, wote mnataka mpira. Dabi wote mnataka mpira. Ni ile tule tumbakishie baba. Tule tumbakishie baba, wote mnachota chap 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 chap. Lakini dabi ile kule kwa hamna kitu.
Unamwona nani mwenye advantage kubwa ya kuweza kuchukua kombe hili?
Kwa maana ya hiyo mechi ya kesho kutwa kati ya Young Africans na Simba, na wasiwasi Young Africans anaweza kachukua Young Africans.
Tutarajie kuona fainali ya tofauti kidogo kwa fainali zote ambazo zimewahi kutokea.
Mzuri, si umeniambia ninaitazamaje? Na wasiwasi Young Africans. Na hii ni fainali ina goli nyingi. Dakika 90 tu watu wanaaga wanasalimia.
Dakika 90.
90 tu kipindi cha kwanza, fainali zikaishia kipindi cha kwanza hii.
Naonaga kwa mkono kabisa.
Yaani kwa fainali kipindi cha kwanza mechi inaisha hii. Ninavyoitazama. Kipindi cha kwanza kinaweza kikamaliza mechi hii fainali.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.